Nikuambie ukweli madamu, sasa ujuange una bwana, bwana ni wangu. Mzee wako sasa amekuwa wangu. Acha nikuambie.
Tangu lini? Tangu lini?
Analalanga kwangu, anakulanga kwangu, ananipeleka out.
Hivyo ndio umekuwa ukifanya, si ndio?
Wewe unabaki hapa na mabuibui zako zinafika kwa miguu.
Hivyo ndio umekuwa ukifanya, si ndio?
Shemeji, tulia. Mimi tangu lini mimi nikakupea kitu?
Shemeji kitu gani? Anasema ako na mimba yako, ni nini vibaya na wewe?
Siuzangi, infertile.
Babako akakulea ukafika vyenye umefika hivi, akakupeleka shule bado eh?
Nataka tupige Lakini hata hana heshima.
Alinilea pamoja na hii nyang'au hii. Hii yenye iliniharibia jina hii nugu hii.
Si ni sister yetu. Ni sister yetu. Wewe jua huyo ni sister wetu.
Takataka. Hii mbwa hii.
Tusaidie namba. Bro, tusaidie namba.
Wewe sasa tupe namba tusikie.
Asipeani namba.
Tupee namba.
Acha kwanza.
Tupe namba tafadhali.
Peana namba, sisi tunataka tujue mahali penye ali.
Nitapeana namba akikufa. Huyu.
Wacha nikwambie, hakuna maisha yako yenye itakuwa mzuri ukawa ukijua hivyo, na hakuna na Qurani leo, hakuna vile utakaa maisha mzuri, hakuna siku utakuwa hata na bibi.
Lakini nakwambia ukweli, huyo mtoto wako mimi sikuwa na yeye.
Nimekwambia utakuwa na amani, naroga kizazi chako. Nataka watoto wangu, nipe watoto wangu, nipe mtoto wangu, nisimpige nini kijana wangu, nisimpige nini?
Ngoja kwanza.
Hata wewe binge kwa kiatu yangu unaweza fanya aje? Eh? Hebu niambie ni sister yako, niambie kwa wapi mtoto wangu, nielezee nini, nipe mtoto wangu, nipe mtoto wangu, nipe mtoto
Nataka nikueleze. Yes.
Tutajaribu tu akuwe sawa.
wangu, nipe mtoto wangu, mimi natoa nguo, nipe mtoto wangu.
Yes, tunajaribu.
Nataka uniambie chenye nimekula chako nirudishie. Nakwambia nipe mtoto wangu, nipe mtoto wangu.
Ona.
Sio vita.
Si hivyo.
Acha kunishika hivyo, acha kunishika hivyo kijana.
Sasa tukiwa hivyo tutasaidiana aje?
Niue, niue, niue leo, niue, niue kijana, niue, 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 niue kijana, niue, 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 niue
Aje. Msipigane. Madhe, situlie tu. Madhe, madhe.
Wacha mama.
kijana, niue. Nataka uniue hata mimi. Umeniua already, umeniua kwa mawazo. Nataka uniue kijana,
Madhe.
Tulia.
niue, umeniua kwa mawazo.
Evans, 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 hebu songa hapo.
Niache.
Tulia.
Songa hapo bro.
Kujani, huyu ameua watoto wangu, ameua watoto wangu.
Ngoja kwanza.
Songa hapo. Songa hapo Evans.
Mamangu tulia kwanza.
Evans, songa hapo.
Niue, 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 niue kijana wangu, niue, niue.
Tulia, tulia, nataka nikueleze. Wini?
Niambie, usiniambie, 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 usiniambie,
Usimpige, usimpige na mawe. Usimpige.
Kama ni mawe.
usiniambie.
Usimchape na mawe. Hello guys, manze Msafiree hapa hivi guys, kama kawa kama kawaida, mnajua kenye tunafanya guys manze. So leo guys niko na Mama Sharoni hapa hivi na pia niko na Evans. Kwa wenye wakumbuke, Evans ni bwana ya Sharoni, yule dem mwenye alipatikana akiwa wazimu kwa dumping site. Yeah, so huyu ndio bwana yake. Alafu sasa huyu ndio mama yake sasa, mama ya Sharoni na Winnie. Winnie ni yule mwenye aliroga sister yake sasa mwenye ni Sharon. So leo Mama Sharoni alinipigia simu akaniambia ananitafuta, akaniambia nimtafutie Evans. Yeah, so Evans ako hapa hivi. Mama Sharoni, unaendeleaje lakini?
Siendelee vizuri kabisa kabisa kabisa.
Uendelee kabisa vizuri.
Mtoto wangu ameniweka stress za maisha, siendelee vizuri kabisa. Hata ukiniona hivi sahii nakaa vizuri kweli? Eh? Hata hii mwili unaona hivi ni juu ya stress. Mimi na yani stress imenikula siku na mwili inazidi tu kuongezeka. Hata sielewi. Huyu mtoto amenikosea sana. Na mimi sijui nini inaendelea. Mimi nimepata simu na nikaona mtoto wangu, nikaonyesha na msichana mwingine. Mimi nikaona hiyo picha kwa sijui inaitwa juu nini hizi za juu nini YouTube ama nini. Sasa mimi nikakuja nikafuatilia, huyo msichana nikamwambia nampa, akaniambia kuna namba hapo acha nipigie. Nikakuja nikakutafuta, nikakupigia tukaongea, ukakuja ukanionyesha mahali msichana wako. Sasa nataka kuuliza huyu, nini ilifanyikia msichana wangu? Nini ilifanyikia msichana wangu?
So madhe, kwanza nikuulize, so venye mzana wako alikuwa hivi, haukuwahi ambiwa juu tuliambia baba?
Mimi sijaiambiwa kitu yoyote. Mimi sijaiambiwa kitu yoyote hata siku moja. Hata siku moja sijaiambiwa. Lakini mzee wangu akikuja kwa nyumba areact kama vile alikuwa ana behave kitambo. Sasa nataka kujua nini inaendelea.
Unajua kuna time nilikuwa nawatafuta, so nikapata baba ya Sharoni peke yake, so wewe sikukupata.
Mimi hakuniambia kitu yoyote na hakuna kitu ile nishaisikia hata moja. So nataka kujua nini inaendelea paka hata huyo mzee wangu nataka waniambie. Hata mzee wangu nimemwambia kuja akasema anakuja, hajakuja. So nataka kujua nini inaendelea. Juu mimi mtoto wangu amefika situation iwezi. Nimempeleka kwa pasta, nimemchukua mtoto wangu nionyesha na kushukuru Mungu, lakini mtoto wangu mali yako akawa ni mbaya sana. Lakini sasa hivi tunaomba na tumempeleka hosi.
Atakuwa sawa.
Mungu ndiye anajua, lakini nataka huyu aniambie nini ilifanyikia mtoto wangu. Nini ilifanyikia mtoto wangu?
Evans. Evans,
Eh?
Mam, tulia.
Nini ilifanyikia mtoto wangu? Si mam, nini ilifanyikia mtoto wangu?
Wacha tuelezee kwanza.
Tulia. Mimi nataka kukuambia.
Nitulie aje, nataka niambie, hakuna nini?
Nataka kukuambia.
Ah, unajua mali yako?
Ngoja kwanza,
Ndio maana nataka nikwambie, mam.
Unajua mali yako? Unajua mali yako? Ah, sasa unajua mali yako?
Nataka nikwambie
ngoja kwanza tuambie
Na nijibu. Mali
tulia chini.
storyline.
yako unajua? Mali yako unajua?
Hiyo wakati kwa saa hii sijui.
Unajua mali yako? Aya, Winnie yako wapi?
Mbona bro na wewe
Winnie ako wapi?
Winnie,
Winnie ako wapi? Na yeye ndio nimesikia amefanya mchezo akaroga mtoto wangu. Naambia mimi ndio laani mkiwa wote wawili. Naambia huyu mtoto wangu ndiye amefanya mauchungu.
Sikaa chini kwanza.
Nikaa chini ya nini? Wewe ni mtoto wangu ako wapi? Mtoto wangu ako wapi?
Usinini hapa.
Mtoto wangu ulikuja ukachukua mtoto wangu vizuri sana.
Nataka nikwambie mama yangu.
Mtoto wangu ako wapi?
Wacha tuelezee.
Mtoto wangu ako wapi? Mtoto wangu usifanye ui, usifanye nitoke na wazimu.
Wacha tuelezee.
Mtoto wangu ako wapi?
Ngoja,
Ngoja mama.
Ui, mtoto wangu ako wapi?
madhe. Ngoja,
Nipe mtoto wangu. Acha kuniambia ningoje, ningoje ni mtoto wangu ako wapi?
Ona.
Nipe mtoto wangu kijana. Nipe mtoto wangu
Wacha tuelezee kwanza.
Nataka nikwambie.
Hata sungura brother, hata sungura. Mtoto wangu kijana, hata sungura huyu mtoto ajereta. Hata hivi alichukua msichana wangu na nikasema wakae vizuri. Na akasema mtoto huyu mdogo ati Joanna shule, nikasema ni sawa, hatuna uwezo. So uchukua mtoto, akasema ni sawa. So nasikia sasa hiyo unachukua na kwani hii kitu yako yezi tulia hii. Niambie mtoto wangu ako wapi?
Ndio nataka nikwambie mama yangu.
Mtoto wangu ako wapi? Hii kitu naikata tena.
Mtoto wako
Hii mtoto wangu ako wapi?
Usi nini mama?
Woo!
Ngoja,
Mtoto wangu nipe mtoto wangu.
Tulie mama yangu.
Ngoja tuelezee.
Mtoto wangu nataka unirudishie.
Ngoja kwanza,
Nataka kukuambia.
Wewe mtoto, hata wewe hebu niambie huyo ni ndugu yako mdogo. Niambie utafanyaje mtoto wangu? Nipe mtoto wangu.
Wacha Wacha tukuambie kwanza.
Nipe mtoto wangu. Nipe mtoto wangu.
Yes, mtoto wako tunakupea.
Nipe mtoto wangu, nipe mtoto wangu. Ako wapi?
Huyu mtoto, hiyo wakati- hebu mama, nataka nikwambie kwanza.
Nipe huyo mdogo. Huyu mwingine umeshamharibu. Sasa mnasema ni Winnie mkiwa wawili.
Nikukumbushe hapo nyuma kwanza.
Na, unikumbushe aje? Niambie. Hakuna kitu kunikumbusha. Hakuna kitu weze suluhisha. Hakuna. Hakuna.
Tunasuluhisha.
Hakuna, hakuna.
Wacha nikuulize.
Nasuluhisha aje?
Wewe uliwahi Mama Sharon simu ukamwelezea?
Hakuna. Hakuna.
Ah, hiyo wakati nilimpigia simu, nilikuwa kwa simu.
Hakuna. Oi, acheni kuniambia story.
Ah, nilikuwa kazi.
Nataka wewe umeshaona mtoto mali yako.
Nilikuwa kwa kazi. So wakati venye mimi nilimpigia simu, ilikuwa mteja.
Alifuatilia wewe mtoto wangu. Wewe ni kijana wangu mdogo.
So nikashindwa venye mimi naweza ongea na yeye.
Alifuatilia huyo kijana, alifuatilia msichana. Alifuatilia msichana wake bibi wa kwanza.
Mamangu, tafadhali, naomba msamaha.
Alimfuatilia. Mimi si mama yako. Mimi si mama yako. Kama unadharibu watoto wangu wote uchezee wote wawili, mimi si mama yako. Hiyo kitu kama mwezi tulia na mtoto mmoja. Mimi si mama yako. Mama yako wa saa ngapi? Mama yako saa ngapi? Mama yako saa ngapi? Mama yako saa ngapi? Mama yako saa ngapi? Niache wewe, niache. Mama yako saa ngapi? Nataka uniambie mama yako saa ngapi?
Usipigane, usimpige.
Mama yako saa ngapi? Hapana, wacha nimpige.
Ah,
Mama yako saa ngapi?
Usimchape, usimchape.
Nataka uniambie mtoto wangu ako wapi? Mtoto wangu usinishike.
Ngoja mama. Nataka kukuambia.
Mimi si mama yako. Mimi si mama yako. Wakati niliitwa mama yako ni wakati ulala tumezana nawe, wakati ulala na msichana wangu mdogo. Mimi si mama yako. Eh?
Unajua mamangu, nakwambia.
Nijibu. Ah, ah, nijibu.
Hiyo huyo msichana alikuwa na watu wengi.
Ako wapi msichana wangu mdogo?
Sasa sikuwa najua nini.
Sawa, nipewe mdogo. Huyu mwingine umemharibu. Mungu ndiye ananitetea. Na wacha nikwambie, hakuna maisha yako yenye itakuwa mzuri. Ukawa ukijua hivyo. Na hakuna na Qurani leo. Hakuna vile utakaa maisha mzuri. Hakuna siku utakuwa hata na bibi.
Lakini nakwambia ukweli, huyo mtoto wako mimi sikuwa na yeye.
Nimekwambia utakuwa na amani. Naroga kizazi chako. Nataka watoto wangu, nipe watoto wangu. Nipe mtoto wangu.
Ngoja
Nisimpige nini? Kijana wangu nisimpige nini? Hata yeye binge kwa kiatu yangu. Unaweza fanya aje?
Hebu, nataka nikueleze.
Hebu niambie sister yako. Niambie kwa wapi mtoto wangu? Nielezee nini? Nipe mtoto wangu.
Yes.
Nipe mtoto wangu.
Tutajaribu tu akuwe sawa.
Nipe mtoto wangu.
Yes, tunajaribu.
Mimi natoa nguo. Nipe mtoto wangu. Nipe mtoto wangu.
Usimpige.
Nataka mtoto wangu. Nipe huyu Sharon.
Tunataka kujua.
Huyu Sharon ndo nataka. Nataka wote muende nani?
Nakueleza mama yangu.
Nasema mnielezee kila kitu. Nipe mtoto wangu.
Yes.
Na Winnie ako wapi?
Nipe. Nipe mtoto wangu.
Winnie, hiyo wakati mimi pia Winnie akapotea wakati tulienda na babake kwa
Nipe mtoto wangu. Nipe mtoto. Nipe mtoto, nipe mtoto. Unamwelezea nini? Nipe mtoto. Unanishika nani? Mimi ni mamako. Mimi ni mamako. Mimi ni mamako.
Nakueleza, nakueleza.
Mimi ni mamako. Ulikuwa niachilie. Mimi ni mamako. Nipe mtoto wangu. Nipe mtoto. Nipe Winnie ndio nataka.
Tungoje kiasi.
Umeshughulikia hata Sharon? Umemshughulikia? Umejua mali yako?
Mimi kujua.
Umemshughulikia?
Tulienda na babake mpaka tukamchukua.
Ah, umemshughulikia?
But kutokea pale Sina kuelezea mamangu.
Kino, umemshughulikia? Umemshughulikia Mungiki, umemshughulikia wewe? Umeshughulikia, usinishike. Unataka kunishika vile umeshika mpaka msichana mdogo?
Hapana.
Unataka kushare familia mzima?
Nimekwambia.
Eh? Unataka kwenda na mimi?
Nilikosa, nisamee.
Eh?
Pole.
Nipe mtoto wangu. Kuna nimekosa swali ni moja.
Lakini mtoto lazima tunafuatilia.
Mtoto wangu.
Naenda kumtafuta.
Nini vile ulipata ni wazimu?
Naenda kumtafuta.
Ulifuatilia miaka yote mpaka nimemtafuta saa hii.
Naenda kumtafuta, lakini nitakuletea mtoto wako.
Unaniambia nini? Eh? Ulifuatilia maisha yako. Ulifuatilia maisha yako.
Umesikia mamangu?
Ulimfuatilia? Angekuwa kijana ningemjua aje? Eh? Angekuwa kijana ningemjua aje mali yako? Ningejua mtoto wangu anaokota takataka kwa wazimu. Eh? Na mamake ako hai. Mnacheza na baba ya na Sharon, si ndio?
Sasa ndio nataka nikueleze mama Mama Sharon, nataka nikueleze.
Eh? Eh, mnataka kuua watoto wangu, si ndio?
Bro, Evans, Wewe,
Eh? Nataka unipe watoto. Nataka unipe watoto. Eh? Kijana mwambie nipe mtoto wangu. Mwambie nipe Winnie. Eh? Hata usi hajatoa hata shilingi moja.
Winnie, mimi nimesema aje mamangu?
Ama hata aseme enda kwa pasta ama aulizie mtoto ama apigie kama mzazi akwambie.
Naenda kumtafutia Winnie, mtoto wako na nikuletee.
Anaongea na Baba Sharon, unaona?
Lakini Winnie, hiyo wakati tulikuwa tukaangalia kwa simu.
Ndio Baba Sharon yeye akishapewa tu kitu kidogo.
Tuliona ako na watu wengi. Sasa sikuelewa ako wapi.
Ni hivyo. Amenyamaza. Mwenye anajua uchungu wa mtoto ni nani?
Mama.
Ni mama. Sawa? Nataka Winnie na nataka mtoto wangu ushughulikie usi.
Umeniambia mama.
Nimempeleka kwa maombi.
Niko hapa hivi, nimenyenyekea, nasema Nitaenda naenda kumtafuta.
Sasa ndio mtoto wangu anakuja huko akosi. Unajua ni pesa ngapi?
Naenda kutafuta.
Mimi hata shilingi moja.
Kama ni Winnie ninaenda kumtafuta. Na kama ni Sharon nakuja Nitakuja kushughulikia.
Nakwambia. Utakuja lini? Ulikuwa wapi? Utakuja lini Sharon mshughulikie? Hiyo siku zote amekaa.
Sikuwa nimejua mahali penye alikuwa. Wakati penye sisi tulikuwa tukaenda na babake mzazi.
Nataka mtoto wangu. Nataka Winnie saa hii. Nataka Winnie.
Akaenda.
Naambia mtu yeye endelee na Winnie. Nataka Winnie saa hii. Nataka Winnie.
Ndio nakwambia mama.
Nataka Winnie.
Unajua
Nakwambia nataka Winnie. Nataka Winnie. Nataka Winnie.
Usimchape.
Nataka Winnie. Nataka Winnie. Naambia niachilie hata wewe. Kijana niachilie, nataka Winnie. Nipe Winnie haraka. Usifanye nataka wazimu.
Ngoja.
Niachilie kijana wazimu hii. Nipe, nataka Winnie.
Ngoja, ngoja.
Nataka haraka.
Winnie naenda kukutafutia.
Unangoja nini? Unanitafutia hadi lini?
Naenda kukutafutia Winnie.
Hadi lini?
Leo leo lazima niende
Leo unamtafuta kwa wapi? Na mko naye na yeye ndio chanzo.
Uko na namba yake? Mnaongeanga?
Yeye ndio chanzo.
Ah, kwa simu.
Mimi imagine hata huyo msichana simu yake ingi.
Kuongea naye kutokea ile.
Tangu hiyo siku nisikie story. Simu yake ingi hata siku moja. Simu ingi ya Winnie.
Na mnaongeanga na huyu Before that.
Tunaongeaje? Kitambo tulikuwa tunaongea vizuri, kijana mzuri, hata anasaidia. Kumbe alikuwa anakuja kula watoto wangu wote. Huyu si kijana wangu, nataka mtoto wangu. We, nipe mtoto. Nipe mtoto. Nimekwambia nipe mtoto. Niachilie kijana.
Ngoja mama
Woo!
Mate, tuendelee hivyo, hatuwezi saidiana.
Nipe mtoto. Woo! Hapana.
Sasa hivi Hivi tutasaidiana aje?
Aje, nipe mtoto. Nipe mtoto. Sawa, kijana, mwambie nipe mtoto.
Kama ni hivi tutasaidiana aje?
Nipe Winnie. Anipe Winnie.
Sasa
Wewe umeniita, mmeniambia kufanya aje?
Nataka wakuje wote.
Twende tuangalie tusolve hii maneno.
Anipe Winnie.
Unajua yeye alikuwa anataka kuongea na wewe.
Mwambie.
Yes.
Wewe hujampigia simu.
Ah, mimi nilimpigia simu, lakini
Ulifanya
Wakati alikuwa mgonjwa.
simu yake ilikuwa mteja na mimi nilikuwa kazi. So ni ikabidi nikatulia tena.
Ulinipigia aje? Ukichukua wasichana watu wawili, ulikuwa unanipigia simu?
Wakati Sharon alikuwa mgonjwa, ulimpigia simu.
Sharon alikuchosha. Sharon alikuchosha. Sharon alimchosha. Ndio ufike muongee.
Wakati hiyo mimi Sharon alipigia huyu msichana simu.
Watoto wangu wameishi na amani, watoto wangu wawili. Unasikia?
Alikuja.
Huyo Sharon alikuwa na leo mtoto, unaona?
Lakini mamake alikuwa amejua. Unaona?
Huyu alikuwa Sharon akiwa amemaliza shule. Na Sharon akaenda akapata kazi. Unaona? Mzuri. Sasa ndiye alikuwa anategemea kwa nyumba yangu. Yeye ndio kila kitu. Unaona? Yeye ndio mtoto wangu wa kila kitu. Naweza sema sasa nikikufa naweza sema ni Sharon ndiye amefanya nini? Nimefika mahali nimefika. Unaona? Sasa amemharibu na mpaka ndiye alikuwa analea huyu mtoto mwingine na kuna kingine kadogo kako nyumbani.
Aya, Sharon, wacha sasa mama Sharon nikuulize. Wakati alikuwa anatoa Winnie nyumbani, Wakati huyu alikuwa anatoa Winnie nyumbani alikuambia?
Na niuliza nini? Kuchukua Winnie, alisema nataka Winnie ni ajua amemaliza shule badala akae hapo na baada nini university ifunguliwe na tupate pesa akuja amshikilie duka. Na nikasema ni hivyo vizuri kijana wangu, hata hapo utakuwa vizuri ndio akwe akili kwa yaka ya mawazi kwa kazi. Ndio akikaa hapa si anafanya hakuna kitu anafanya, wacha tu akuja awasaidie. Unaona? Ndio unajua tu Sharon ndio kila kitu, ndio anaweza msaidia hata akisema hiyo atamsaidia. So sasa swali ni moja. Vile Sharon alikuja, ulikuwa umempanga na Sharon?
Ni Winnie fanya alikuja.
Sharon Winnie alikuja ulikuwa umepanga na Sharon, si ndio? Akuje, si ni kweli?
Mimi wakati yenye Yes.
Mkapanga akuje, si ndio? Lakini mawazo yako ilikuwa ufanye nini? Ulikuwa umeweka mawazo ya mabibi wawili, si ndio? Nataka uniambie chenye nimekula chako nirudishie.
Sio
Nakwambia nipe mtoto wangu, nipe mtoto wangu.
Sio vita, hivyo.
Acha kunishika hivyo. Acha kunishika hivyo kijana.
Sasa tukiwa hivyo,
Niue. Niue, niue leo, niue. Niue kijana, niue. Niue, niue, niue. Niue kijana, niue, niue. Niue, niue. Niue kijana, niue, nataka uniue hata mimi.
Acha mama.
Umeniua already. Umeniua kwa mawazo, nataka uniue kijana. Niue, umeniua kwa mawazo.
Hebu songa hapo.
Niache.
Tulia.
Songa hapo.
Kujani.
Ngoja kwanza.
Huyu ameua watoto wangu. Ameua watoto wangu.
Songa hapo. Songa hapo.
Mama yangu tulia kwanza.
Niue, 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 niue kijana wangu.
Tulia, tulia, nataka nikueleze.
Niue, niue. Wacha kuni, unataka kuniue. Niue, niue hata mimi.
Toka hapo.
Niue. Niue.
Umekuja nikwambie, nikwambie.
Niue. Niue, anataka kuniua, niue. Niue.
Umekuja nikwambie, si ndio?
Simama, simama.
Niue.
Si umekuja nikwambie, wacha nikwambie.
Niue, niue, niue.
Simama tu.
Sitaki kuja.
Eh?
Nataka niue.
Basi.
Eh?
Nikwambie.
Ameshaniua kimoyo. Sasa niue.
Atatafuta Winnie, atatafuta Winnie atamleta.
Niue mimi nimekufa.
Basi, kama ni Winnie, mimi nitakuleta.
Niue, niue.
Wacha tu atamtafuta atamleta.
Lazima nitatafuta Mimi Sasa wewe ukikuwa hivi, mimi nitakusaidia aje?
Sahi. Mwambie alete sahi. Mwambie alete sahi. Leta sahi. Leta sahi. Leta sahi.
Simama, simama.
Mwambie alete sahi. Mwambie alete sahi watoto wangu.
Simama basi. Simama, simama.
Mwambie alete sahi watoto wangu.
Simama.
Leta watoto wangu kijana.
Kama akiwa hivi, mimi nitamsaidia aje?
Leta watoto. Niachilie. Unataka kuniua. Unataka kuniua.
Kama hivi, hakuna usaidizi.
Niachilie. Nataka sahi. Sahi nataka watoto wangu.
Simama basi, simama.
Nataka watoto wangu.
Simama. Simama tu.
Hapana kijana. Machungu, machungu.
Nikwambie.
Wewe machungu iko kwa moyo. Wewe unajua mama kupoteza watoto wewe. Mtoto wako kwa wazimu na alikuwa mzima. Jua maisha ya vijana.
Maisha yako itaikuwa mzuri.
Hata kama ni hivi sasa unasaidiana aje na kama
Maisha yako itaikuwa mzuri. Nakwambia maisha yako itaikuwa mzuri. Niachilie.
Unajua wewe ndio hukusema bro.
Niachilie. Niachilie. Maisha yako itaikuwa
Ungepiga simu.
Kusema mimi tulikuwa na babake mzazi tukaelezana na yeye
mzuri. Woi, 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 woi,
But sasa si unajua
akiwa huko kwa takataka.
woi, woi,
mama pia unafaa
Tulikuwa
woi,
ungempigia simu mwambie.
nilimpigia simu, simu yake ilikuwa mteja.
ngai, woi, woi.
Mimi ningefanya aje? Na walikuwa wamenipea namba moja peke yake.
Nipe mtoto wangu Kino, nipe mtoto wangu, nipe mtoto wangu,
Hakuna namba ingine yenye mimi nilikuwa naye
Sawa Mama
nipe mtoto wangu.
yenye naweza wasiliana na yeye.
Sharon, basi tutafanya nini? Tutamtafuta.
Mimi nimeisha.
Atamtafuta.
Kama yeye mtoto
Mimi nimekufa.
Simama tu, simama tu.
wako mama, mimi nitakutafutia mtoto yako na nikuletee mtoto yako.
Huyo mtoto ndiye alikuwa tegemeo. Huyo mtoto ndiye alikuwa tegemeo. Huyo mtoto ndiye alikuwa tegemeo kwangu. Huyo mtoto ndiye alikuwa tegemeo.
Simama tu.
Huyo mtoto ndiye alikuwa tegemeo kwangu.
Simama tu.
Unaona mama?
Simama.
Sasa niko zero, sina kitu, sina uwezo.
Hakuna venye mimi tunaweza saidiana kama ako hivi. Si lazima mtu kuje tulie kwanza, tujue venye.
Unajua makosa ni haukupiga, ungepiga simu kwa ungempigia hata simu.
Mimi nilimpigia simu. But simu yake haikuingia. Sasa ningefanya aje?
Wacha kusema hivyo. Wacha kusema hivyo.
Sasa ningefanya aje?
Unajua nyumbani, unajua nyumbani. Unajua nyumbani.
Sasa si ungeenda nyumbani.
Ulikuja nyumbani.
Sasa kama ni mimi sikuenda.
Ulikuja nyumbani. Ujui nyumbani.
Kama nyumbani, nyumbani sikukuja, sichakata.
Ujui nyumbani. Eh? Alafu makosa ulifanya nini mtoto wangu?
Sasa wewe nakwambia,
Wewe hata ndio unajaribu mtoto wangu naekelea Winnie. Wewe unajaribu Sharon naekelea Winnie wewe.
Hapo kuna kitu kama mimi kama kazi mimi nilikuwa nimemtafutia kazi.
Unajaribu Sharon naekelea Winnie. Nakwambia utaiona mazuri. Utaona mazuri. Ulimtafutia kazi hapo ulisema kazi ni yako.
Kazi mimi si ndio kazi ilikuwa ni yangu.
Eh? Eh? Wewe. Eh? Eh?
Mimi nikaambia Sharo kazi iko lakini nitafanya aje tutafute mtu Winnie.
Wewe utaiona mazuri. Nakwambia mtoto wangu hata hujui nini anaendelea. Unajua Sharon vile anaendelea.
Sharo akasema ako na msichana wao.
Unajua vile anaendelea. Unajua vile anaendelea.
Sasa ningefanya aje mama yangu?
Mati Sharon atakuwa tu sawa. We hope for the best. Amka.
But mimi mam, wacha nikwambie, mimi nitakutafutia kama ni Winnie.
Usiniambie, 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 usiniambie,
Usimpige na mawe. Usimpige.
Kama ni mawe.
usiniambie.
Usimchape na mawe.
Niache, usiniambie.
Usimpige na mawe. Amka, amka tu.
Mwambie
Wachana na hivi.
Amka tu, amka tu.
toka hapo shetani. Wewe ni shetani, wewe ni ibilisi, wewe ni
Amka tu. Busi hata uombe msamaha.
Nimesema aje?
shetani, wewe ni shetani, wewe ni
Mimi kama mtoto wako mimi
Amka tu.
shetani, wewe ni shetani, wewe ni
nitafanya. Yaani mimi nakuomba msamaha
Amka.
ibilisi.
kama nilikosa mahali, mimi nitashughulika.
Usiniombe msamaha. Enda wacha
Amka tu.
Nika hapa
kunishika. Mimi si
Madhe, amka tu.
umeniambia nitashughulika.
mamako. Usiniite mama.
Umesikia mama yangu?
Mimi usiniite mama. Mimi si mamako. Mimi si mamako. Enda utoe mamako mahali alikufa kwa kaburi. Nilikuwa nimekuchukua kama mtoto wangu nikakulea kama mtoto wangu.
Mimi nimeomba msamaha kwako.
Eh? Nilikuwa nimekulea kama mtoto wangu. Wewe ni yatima.
Nikasema ya kwamba mimi ninaenda kushughulika.
Eh? Nikakulea kama mtoto.
Ninaenda kutafuta Winnie.
Nikakubeba kama mtoto wangu. Hata nilikuwa nakuangalia kama mtoto wangu.
Na kama huyo Sharon yako mgonjwa mimi nitaenda kumshughulikia.
Eh?
Tafadhali nimeomba.
Sikuuliza hata mali. Nilikwambia mkae na amani. Nini ilifanyika? Nini ilifanyika?
Mambo ilikuja katokea lakini
Mambo ilitokea nini? Tamaa yako, tamaa ya mwili. Nataka uniambie nini ilifanyika?
Amka tu. Tutatafuta.
Nini ilifanyika?
Kama mtoto mimi nitakuta.
Mimi nimekufa.
Tutamtafuta, amka.
Kijana wangu mimi nimekufa.
Nimeomba msamaha kwako mama.
Mimi nimekufa.
Atakuwa sawa, Sharon
Nimekufa
Kama
atakuwa tu sawa madhe.
kimoyo.
ni Sharon
Winnie ako
Amka tu.
atakuwa sawa.
wapi? Yaani Sharon ako hapa hata kama yuko sawa.
Na kama Winnie pia atakuwa sawa.
Namuona. Unajua hata kama mtoto wako ni wazimu, unamuona ndio huyo pale.
But nakwambia mama yangu.
Winnie ako wapi? Winnie ako hapa. Usiniambie. Mwambie kijana niondokee, ambie kijana niondokee.
Mimi
Niondokee, niondokee, niondokee.
ona si ndio umekuja tusuluhishe maneno.
Nimekwambia niondokee. Shetani niondokee.
Nijue ujue venye Sharo ako na ujue venye Winnie tunaweza tafuta.
Kusuluhisha. Mimi swali ni moja. Nasuluhisha mtoto wangu alikuwa wapi?
Unaona?
Mtoto wangu alikuwa wapi shetani?
Usipigane mawe madhe.
Unachika nini?
Wachana
Unachika ni shetani wewe? Mtoto wangu alikuwa wapi?
wachana nayo.
Wewe mtoto wangu alikuwa wapi? Mtoto wangu alikuwa wapi? Eh? Wewe nakuuliza mtoto wangu alikuwa wapi?
Madhe wacha tu. Madhe.
Kai Mungu wangu.
Simama tu madhe.
Winnie ako wapi? Mtoto wangu wa pili ako wapi?
Simama tu. Atamtafuta, atamtafuta.
Ndapoteza watoto wangu wote.
Kama mtoto mimi nitakutafutia.
Ngai, kwani Mungu ninitumie shetani akuja niharibie boma yangu?
Umesikia mama yangu? Hakuna venye hakuna shetani.
Ngai, niatoke hapa, nitafutie kwanza Winnie ako wapi?
Simama tu.
Yes, Winnie natafuta.
Nitafutie Winnie. Nitafutie.
Natafuta Winnie.
Sawa madhe.
Kijana wangu mtanitafutie Winnie.
Atamtafuta.
Mimi si mama yako.
Natafuta Winnie.
Unisahau kabisa. Yule mtoto wangu atoka na wazimu. Hapo ndo tulimalizana mimi na mama yako. Mimi na wewe hatushai kitu yote. Sawa? Hatuna ukoo. Umesikia? Ibilisi, nataka mtoto wangu.
Ninasema yes, nimesikia.
Nipe Winnie. Nipe Winnie.
Nimesikia.
Nipe Winnie.
Atamtafuta madhe. Simama tu madhe.
Winnie naenda kumtafuta.
Unipe Winnie.
Naenda kutafuta.
Na wewe na huyo baba Sharon mtanipea watoto wangu.
Simama tu.
Mtanipea huyo mtoto wangu. Na nakwambia sitari zote. Utajua hujui. Tutakuwa ni mimi na wewe. Ni mimi na wewe wawili.
Sawa.
Shetani wewe. Niondokee hapa. Ibilisi, niondokee.
Brenda.
Niondokee hapa. Ambia hii shetani niondoke hapa.
Wacha kama kwenda.
Ambia shetani toka hapa.
Hata kama kwenda mimi naenda lakini
Simwambie atoke.
Brenda.
nakwambia
Lakini nini? Lakini nini? Huyu mtoto ananichezea akili.
Madhe, wacha mambo mingi.
Lakini
Madhe
sawa sawa.
nini?
wacha. Wacha tu madhe.
Lakini nini? Nipe mtoto wangu.
Imeisha.
Nipe mtoto wangu.
Imeisha, imeisha, imeisha,
Eh?
Mtoto tunaenda kushughulika.
imeisha.
Nini bana wewe? Lakini nini?
Sawa sawa. Ninaenda kutafuta.
Niende mtoto wewe. Niende toka hapa. Toka hapa.
Kama mtoto mimi naenda kutafuta.
Toka hapa.
Sawa.
Msipigane madhe.
Shetani wewe. Nisipigane nini? Eh, nimekwambia uchungu nani anajua. Hebu niambie ni sister yako mdogo.
Sawa sawa.
Nipe mtoto wangu. Nipe mtoto wangu.
Atamtafuta. Atamtafuta, atamtafuta madhe.
Kijana ambie mwanaume nipe mtoto wangu.
Atamtafuta.
Mwambie nipe mtoto wangu. Nipe mtoto wangu wewe.
Tulia tu.
Nipe mtoto wangu.
Usimchape mawe madhe.
Nipe mtoto wangu.
Wacha, wacha tu.
Nipe mtoto wangu wewe. Nipe mtoto wangu.
Niache kijana, nipe mtoto wangu.
Atamtafuta, atamleta.
Toka enda huko. Shetani, nipe mtoto wangu.
Atamtafuta, atamtafuta.
Twende huko.